Kwa kutambua mchango wa nguvu kazi ya watumishi wa umma kwa taifa, serikali imeona ni muhimu kuweka kipaumbele kulinda afya za watumishi wa umma. Hivyo Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma imehuisha mwongozo ambao tunao wa 2014 ili kuweka mikakati na mbinu bora zinazoendana na wakati wa sasa za kuimarisha afya ya akili na kudhibiti msongo wa mawazo mahali pa kazi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa mkiwa ni wasimamizi wa madawati ya afua za anuai za jamii ikiwemo udhibiti wa VVU na UKIMWI na MSY katika taasisi zenu, mtatumia kikao hiki kutoa michango na mawazo yatakayowezesha kuboresha rasimu ya mwongozo uliohuishwa, yatakayowezesha kufikiwa kwa malengo ya serikali ya kuwa na watumishi wenye uwezo wa kutekeleza majukumu yao wakiwa na afya iliyoimarika zaidi. Tunawasihi kupitia rasimu ya mwongozo huu, ni vyema tukatoa maoni yetu yawezeshe mwongozo utakaoandaliwa kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye kuondoa changamoto ambazo tumezikutana nazo wakati wa utekelezaji, ambazo nyingi kama watekelezaji wa mwongozo huu mtakuwa mnazifahamu. Inatarajiwa kuwa maboresho ya mwongozo ambao tunao yatasaidia kupunguza gharama kwa serikali zinazotumika kutibu watumishi wa umma wanaopata magonjwa sugu yasiyoambukizwa pamoja na kupata vifo vya watumishi wa umma na hatimaye kulinda ustawi na nguvu kazi ya taifa letu.
Kama elimu itazidi kutolewa na watumishi wetu watapata uelewa wa kutosha wa kina kuhusiana na masuala ya VVU na UKIMWI, na mwitikio utakuwa mkubwa sana miongoni mwa watumishi kujiweka wazi kwa wanaishi na virusi vya UKIMWI. Bila hivyo inakuwa ni mtihani, kwa sababu bado kuna watu wanafikiria kwamba virusi vya UKIMWI vinaambukiza. Mtu anaishi na virusi vya UKIMWI anaweza akaambukiza kwa kupiga chafya. Bado kuna watu wanafikiria kwamba mbu anaambukiza, ukichangia naye vyombo au vifaa vya kazi anaweza kuambukiza. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ilivyo. Tuna kazi ya ziada kuhakikisha elimu inatolewa, elimu endelevu katika maeneo yetu ya kazi. Bila hivyo inaweza ikawa ni mtihani mkubwa.
Mwaka 2014 ilionekana kuna umuhimu wa kujumuisha magonjwa sugu yasiyoambukizwa ambayo yanaendelea kusumbua jamii wakiwemo pia watumishi wa umma. Na leo hii mbele yako tunao wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu ambao tumewaalika ili wapitie na kudhibitisha rasimu hii ya mwongozo wa VVU.